Episode ya 13 inaunga na kuanzia pale pale, jamaa anamgeuka Vicenzo na kuchukua kipande cha dhahabu na kupanda zake juu. Vicenzo anamwambia basi naomba na mimi nichukue moja tu. Choi anasema sawa. Wanafika juu, anaambia hiyo inaonekana nzito sana, Bulletin file sio mchezo. Umejuaje? Kwani unadhani sijui kwa nini umekubali kunisaidia hizi siku zote? Amezubaa, Vicenzo akampokonya risasi na kumweka chini. Baadaye wamekaa, kumbe risasi ilikuwa hata haina kitu kabisa. Vicenzo anamuuliza sasa, kwa nini umefanya hivyo rafiki yangu? Anaambia mimi nilikuwa intelligence services. Sema nikastaafishwa na kuweka field kumfuatilia jamaa nipate hilo file. Ndio maana akatokea hayo yote na amekujifanya upande wake. Wanalonga wamerelax kabisa katika eneo hilo. Kwenye gari Taka anasema alafu ni kama nilimwona mmiliki wa zamani wa jengo pale. Chaong anasema ah, itakuwa ni coincidence tu. Jamaa wante anasema wametupeleka picnic ili wao wajisevie dhahabu. Kwani mbona ni jambo ambalo hata mtoto anaweza kulielewa? Wakina Chaong wakaanza kumzima. Ah, hapana bana. Mara tuimbe jamani. Haya, 1 2 3. Lakini milioni 30 kwenye picha moja very fish. Ah, watu wakaona kweli bwana. Dere geuza. Wamefika pale, Chaong anampigia Vicenzo anaambia tunakuja ndugu yangu kimenuka huku. Ikabidi waanze kuficha vitu. Chukua vyuma hivyo tupa. Jacket tuliweka humo ndani. Dhahabu zinazotupa tutakuja kuzifuata baadaye. Funga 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 funga. Nje wanasikia jamaa wao wako karibu. Taka anafika hekaluni, jamaa anaomba. Nyinyi mnafanya nini? Nyinyi mbona mko picnic? Ndio akagundua kwamba wameharibu. Sema Minrae akaona mbao moja imekaa ndivyo sivyo, ila akauchuna tu, wametoka. Mr. Kasano. Naam. Nataka nikwambie kwamba tupo kwenye shida kubwa sana. Unamaanisha nini Mr. Chu? Nahisi tumekifungia kile kiskana cha iris cha jicho la Wang. Unamaanisha nini tumekifungia? Watu wanatupa vitu, ulitupa na jacket ndani. Ile skana ilikuwa mule. Unasemaje wewe? Sasa ulivuta koti ningefanyaje? Nani anaweka skana kwenye koti? Sasa unataka niweke wapi? Nitembee nayo au? Wakaanza kulia pale, maana njia pekee iliyobaki ni kuvunja jengo tu ndio waweze kutoa ama kupata hiyo dhahabu. Mamonko anafika. Oh, Mesifu Budha, asante kwa kukubali vijana wako. Hii ndo enlightenment ambayo vijana wako wanahitaji. Baadaye wako kwa toto, Vicenzo anawalaumu sana kwa nini hawamwamini. Yeye kafanya vile kama upendo tu, amewekeza mambo yamejipa, akaamua awape familia yake muda mzuri, alafu wao wanamlipa hivyo, kisha akaondoka zake. Anafika ofisini Jipurage anawaambia wale jamaa kwamba mzigo umo, lakini kwa bahati mbaya tumefungia tena ile iris scanner. Wakaanza kulia na wao. Nyumbani kwa bosi Hanseok anawapa taarifa watu wake kwamba rasmi ana step kuwa bosi mkuu wa Babel. Lakini hapo hapo anapigwa za uso na kuambiwa habari za Golden File na kueleza kuwa Babel mule kuna skendo zao nyingi tu. Jamaa anasema tafuteni huo mzigo upatikane, niko tayari kulipa kiasi chochote watu watakacho. Vicenzo na Chaong wanaongea na Detective Jang kuhusu msiba wa Union Leader na namna kudili nayo. Anaambia yani, sababu hatuna ushahidi kamili, hatuwezi mkamata huyu mwanamama. Najua hapo kakataa kila kitu ambacho nimemuuliza. Watu wanaanza na detective anaambia wewe, kwa nini unaua watu kiasi hicho? Eh babu, una uhakika? Uhakika wa nini? Kwani mambo yako hayajulikani? Han naye anakutana na swaiba wake Anseo, anaambia jamaa, umeona sasa kilichotokea baada ya ushauri wako wa kijinga? Si ulisema nilenge figo? Jamaa anaambia wewe tulia tu mkuu, tutasolve. Tutasolve wapi? Unafikiri simjui yule? Kama kamua baba yake unafikiri kuna kusolve hapo? Baadaye Hanseo akaenda zake baa akalewa sana, akaanza kusumbua watu. Polisi wakambeba mpaka kituoni, ikabidi Choi aje kumtoa tu. Siku ya pili yake ikiwa siku ya kumtambulisha Bro kama chairman wa Babel, walipokutana Hanseo anaambia mdogo wake, nimesikia umeenda huko unafanya mambo kijingajinga. Jamaa anambia nisamee, nitajirekebisha. Anamkamata anaambia usifanye tena ujinga. Ukifa fulani ambaye atachukua kesi zangu mbwa wewe. Mimi ikitokea kesi na inabidi niende jela, wewe ndio inabidi uende jela kwa niaba yangu. Kisha hao mpaka kwenye press. Wanafika, jamaa anatambulishwa na kuanza kuongea kunena mema na future ya mbele huko ya Babel. Kumbe wakina Vicenzo nao wameandaa surprise yao kwa ajili yake. Yeye anaendelea kuzungumza, anaambia soon wanaanza Babel Motors, kampuni kubwa kabisa Korea ya kuuza na kusambaza magari. Basi wanaangalia ile video pale, mara mzigo umehama kwenda kwenye maongezi ya jamaa fulani wawili, kumbe ni setup ya Vicenzo ili Babel waweze kujulikana. Huyu anayeonekana ni mkuu wa Vision team ya Babel na jamaa anayelambaga naye dili. Sasa Vicenzo kamkamata ili jamaa akamkamue bosi kusema ukweli wote wa madili ambao wanafanyaga. Alafu pabaya yule bosi akasema kwamba yeye kile tunachokifanya ni maelekezo ya bosi, na wamewekewa kamera pembeni, wao hata hawajui. PA system nao pamefungwa, na yupo jamaa mmoja anasimamia video isiweze kutolewa. Hanseo anajifanya kuchanganyikiwa, kumbe anafurahi bro anavyovuliwa nguo. Waandishi nao wakaanza kurekodi ile jambo. Hanseo anacheka tu kinafiki, mara kamwagiwa damu ya nguruwe, alafu inanuka balaa kama gari ya manispaa. Ikawa kituko cha bosi mpya. Wengine wanashangaa, Chaong na Vicenzo wanacheka hatari, ndo Hanseo kuwaona wale na bigiji zao. Kisha episode ya 13 ikawa inaishia hapo. Asante sana kuchukua muda wako na kutazama recap hii. Tukutane tena kesho. Mimi naitwa Winani, asante.